Manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni mahandsome. Nakumbuka hata Yusufu pale Misri namna alivyokuwa handsome, akasumbuliwa na kina mama Zulekha, kina mama wakajikata mikono kwa sababu ya uzuri wa Yusuf. Yesu alikuwa ni handsome. Muhammad alikuwa ni handsome. Sasa kuna shida gani ya kuwa handsome? Sasa wivu mwingine unakuwa ni wivu wa kitoto, aliyepewa akapewa. Mheshimiwa Nabii Mkuu, na niseme hivi, namuita kwa imani yake, sio kwa imani yangu, kwa maana mimi ni Muislamu, lakini hivyo ndivyo anavyoitwa kwa imani yake. Tunatakiwa tusome vizuri, alafu tuheshimu imani za watu wengine.
Imani za watu wengine safi.
Lakini mwisho, Dr. Judevi, nimshukuru sana rafiki yangu Bishop Akio kwa kufanya kazi kubwa sana ya maandalizi ya shughuli hii.